Polisi mkoani Mbeya inamshikilia mtuhumiwa mmoja anayejulikana kwa jina la Veronica Kanyanyila, huyu au kwa jina lingine Mwakenja, huyu kwa kosa la mauaji. Ni kwamba mnamo tarehe 9 mwezi wa 4 mwaka huu majira ya saa 6 na dakika 5 usiku huko katika kijiji cha Lukwego, kata ya Lusungo, tarafa ya Ntebela, Kyela, Oliver Kyusa mwenye umri wa miaka 57 aliuawa kwa kupigwa na kitu butu kichwani na watu wasiojulikana. Takriban watu watatu wakiwa wamefunika nyuso zao kwa kutumia maski waliingia wakavunja mlango wakaingia ndani wakamkuta marehemu huyu Oliver Kyusa akiwa amelala nyumbani kwake na bwana mmoja alijulikana kwa jina la Alfred Mwankenja mwenye umri wa miaka 60 mkazi wa Lukwego. Hawa wavamizi baada ya kuingia walichokifanya ni kumshambulia huyu mama, lakini walimshambulia pia na huyu bwana Alfred Mwankenja na kusababisha Alfred Mwankenja kupata fracture ya mkono, lakini huyu mama Oliver Kyusa yeye alifariki. Baada ya kufariki, jeshi la polisi tulikwenda tukakagua eneo la tukio, tukagundua huyu mama amefariki baada ya kupigwa na kitu butu kichwani. Lakini uchunguzi wa awali unaonyesha kabisa kwamba marehemu Oliver Kyusa pamoja na huyu mtuhumiwa ambaye tumemkamata Veronica Kanyanyila Mwankenja, hawa walikuwa na ugomvi, ni watu ambao walikuwa na ugomvi wa muda mrefu. Huyu Veronica anadai kwamba huyu marehemu alikuwa amemchukua mume wake. Kwa hiyo ndicho kilichokuwa visa ambavyo walikuwa wanapigana mara kwa mara hata barabarani. Kwa hiyo jeshi la polisi tunamshikilia huyu mama Oliver Kyusa, huyu Veronica Kanyanyila ambaye pia ana umri wa miaka 50 kwa tuhuma hizo za mauaji. Lakini pia tunaendelea na msako mkali kuhakikisha wale wengine waliofanya tukio hili, walioshirikiana na huyu mama, nao wanatiwa mbaroni. Lakini sambamba na hilo, katika tukio lingine tarehe 9 mwezi wa 4 mwaka huu majira ya saa 9 mchana huko maeneo ya Lugombo, Bujubwanje, kata ya Mlima, tarafa ya Pakati, wilaya ya Rungwe, mkoa wa Mbeya, tulikamata mabelo 18 ya mitumba ya nguo za ndani zilizopigwa marufuku. Hizi nguo za ndani zilizopigwa marufuku hizi zikiwa zinaingizwa nchini bila kulipiwa ushuru wala kufuata taratibu zinazokubalika. Cha kwanza ni kwamba ni nguo ambazo zimepigwa marufuku nchini, zile nguo za ndani, underwears, sidiria na vitu vya namna kutoka Malawi kuingia nchini. Kwa hiyo tumekamata hizo robota 14 na ziko kituoni kwa ajili ya kuziharibu. Lakini sambamba na hilo, tarehe 9 mwezi wa 4 mwaka huu majira ya saa 4:30 asubuhi huko maeneo ya kata ya Kiwira, tarafa ya Ukukwe, wilaya ya Rungwe, mkoani ya Mbeya, polisi waliokamata watu watatu, mmoja akiwa ni Emmanuel Edward mwenye miaka 28 Mnyakyusa mkulima, wa pili Vamvule Abel miaka 20 Mnyakyusa mkulima, na watatu Musa Mwasikili huyu mkulima Mnyakyusa miaka 20, wote wakazi wa Kiwira, wakiwa na bangi gramu 500. Wote walikuwa na bangi takriban nusu kilo. Watuhumiwa ni watumiaji na wanatarajiwa kufikishwa mahakamani mara baada ya upelelezi kukamilika.